What's good mtazamaji wa Global TV Online. Mimi naitwa Isri Mohamed na nyuma ya kamera yuko Boy Perfect, na kama kawaida kazi yetu sisi Global TV ni kuhakikisha kwamba unapata info pamoja na mastori pamoja na kila kitu ambacho kimetokea na kinaendelea kutokea na kinatokea ndani na nje ya nchi. And of course leo tuko zetu Chalinze bana. Chalinze huku jimboni kwa mbunge Ridhiwani Kikwete tumekuja kumtembelea mshikaji mmoja anaitwa Kanumba Masai. Sasa huyu Kanumba Masai ana stori kubwa sana. Kwanza anajiita Kanumba Masai ila ni shabiki mkubwa wa Diamond. Yaani unajua yule shabiki wa hapa. Yaani ukimchanja damu yake hivi hapa unamkuta Diamond Platnumz na WCB wametulia pale. Sasa yeye alitutafuta akasema mimi nina kitu kikubwa sana nataka kumpa Diamond lakini sijui nitamfikiaje na vitu vingine kama hivyo. So Global TV tumeamua kuja zetu Chalinze, tumeamua kuja kumtembelea Kanumba Masai na tuione hiyo zawadi ambayo amemzawadia Diamond na tupige naye story mbili tatu. Odi jamani.
Karibuni.
Odi odi odi.
Karibuni, karibuni sana, karibuni, karibuni sana, sana, kwa safi kabisa.
Mambo vipi?
Kwema.
Mzima. Kwa Kimasai wanasalimiaje?
Anasema subai.
Subai.
Ndio.
Subai manake ndo nini?
Manake ni mambo vipi? Ndio.
Kwa hapa nitakuwa nakwambia subai. Hapo unanijibuje?
Anasema hapa. Hapa.
Hapo ndo umeniambiaje?
Manake yani salama. Ndio.
Bana bana, Kimasai kigumu sana. Tumekuja kwako leo kutembelea.
Karibuni sana, karibuni sana, mjisikie uhuru. Hapa ndo kwa Kanumba Masai au mshabiki wa Diamond Platnumz, namba 1 Tanzania nzima.
Haya maeneo huku yanaitwaje? Yaani ukiacha tu kwamba tuko Chalinze, lakini huku ambapo tupo kidogo kunaonekana kama ni nje nje kidogo ya mji.
Ndio.
Huku panaitwaje?
Huku panaitwa Chalinze mzee, huku ndandani karibu na Msoga kwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
Okay.
Ndio.
Kwa hapa mpo karibu kumbe na mheshimiwa mstaafu eh?
Ndio, hayuko mbali na hapa. Ndio.
Haya bana, mazingira yake mazuri. Mimi nimeona hii ni zizi la ng'ombe.
Ndio, ndio kwamba zizi la ng'ombe hilo, la ng'ombe wangu. Ndio zizi langu la ng'ombe hilo, ndio.
Mbona kubwa sana hapa, wanaweza kaingia ng'ombe kama wangapi?
Hao wanaweza kaingia ng'ombe kama sikuse kama 200.
Kwa hiyo unamiliki ng'ombe kama 200.
Ng'ombe wangu 200 hawajafika 200 ng'ombe zangu.
Wako kama wangapi?
Sikosei kama ng'ombe 100 na kitu kidogo. Ndio.
Ukimkuta Masai anafuga, yani lazima utamkuta na ng'ombe 50 kuendelea.
Ndio. Ndio.
Hivi huwaga inakuwaje kwaje mpaka wanakuwa wengi hivyo?
Ndio, kwa sababu ni changamoto za maisha, mtu tunaamua kufuga kwa sababu sisi Wamasai shamba letu kubwa ni ufugaji. Ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo nini. Yaani ndo kazi yetu kubwa sana sisi Wamasai. Ndio, ndio maana unakuta mtu ana ng'ombe mpaka 1000 mpaka 2000. Ndio.
Kwa hiyo unakuwa una ng'ombe unauza maziwa au na wenyewe pia unawauza?
Unauza maziwa, unauza mbolea, unauza na ng'ombe. Yaani ndo shamba letu kiukubwa kabisa. Ndio.
Kuna kitu hapa umeandika kwenye nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo ni nyumba yako, si ndio? Ndio unapoishi.
Hii ni nyumba. Ndio. Hii ni nyumba yangu mie.
Okay.
Hii ni nyumba yangu na familia yangu.
Nimeona umeandika WCB Diamond.
Nimeandika Ndio.
WCB Diamond. Umeweka lini?
Hii na baada ya kujenga nyumba yangu hii ndo nikaandika hivi. Ila nilikuwa natamani nichore picha ya Diamond Platnumz hapo, lakini nimeshindwa kuchora kwa sababu ya gharama. Mwanafundi alikuwa anataka hela nyingi sana. Na ndo maana nimeamua kuweka hivi. Ndio.
Kwa hiyo hapa hii haya maneno na hii ulioweka hapo majina yana kama muda gani?
Haya ina muda kama sikosei kama miezi 7.
Miezi 7.
Ndio, miezi 7. Ndio.
Kwa fundi alikwambia kama shilingi ngapi hivi kuchora picha?
Fundi aliniambia kuchora picha kwa sababu mimi nilikuwa natamani nichore picha ya Diamond Platnumz pamoja na vijana wake wakina Zuchu, Rayvanny, muona Mbosso na Queen Darling, lakini nimeshindwa kufanya vile kwa sababu ni gharama kubwa sana. Na ndio maana mimi nimeamua kuchora hivi. Ndio.
Haya bwana, hujaniambia bado fundi alikwambia hapa nataka shilingi ngapi ili kuchora hiyo picha ya Diamond?
Fundi hapa alikuwa anataka 150,000. Kuchora picha ya Diamond hapa alikuwa anataka 150,000, lakini nimeshindwa kufanya vile kwa sababu hela nyingi. Umeona?
Na hiyo hayo maneno uliyoandika hapa amekuandikia kwa shilingi ngapi?
Mimi kwamba nimeandika mwenyewe hivi. Nimeandika mwenyewe hivi WCB Diamond. Umeona? Nimeandika mimi mwenyewe tu. Ndio.
Basi.
Ndio.
Haya bana Masai, mimi na wewe tutapiga story nyingi kama tunaweza kupata viti tukae tupige story nyingi, lakini hicho kitu kimenishangaza sana.
Ndio. Karibuni sana viti vile pale, karibuni. Haina.
Kimenishangaza na anyway, ni mapenzi na kitu ambacho sio kibaya. Kanumba Masai, kwa nini haukuwahi kuchora kitu chochote kuhusu Kanumba?
Ndio.
Ushabiki wako kwa Kanumba na kwa Diamond una tofauti gani?
Ina tofauti kidogo kwa sababu Diamond na Kanumba naweza nikasema kwamba Diamond namba 1.
Na kwamba Diamond ni msanii ambaye kwa kweli anacheza, anaimba, nyimbo zake nzuri. Umeona? Hata ukisikiliza nyimbo zake usiku, yani usingizi wote unaisha kwa kweli.
We.
Ndio.
Kwa hiyo usiku unalaga na nyimbo za Diamond unasikiliza?
Nazo tena na KTV changu ndani kwangu humo naangalia kila siku nyimbo za Diamond Platnumz.
We.
Sina nyimbo ya mtu yoyote zaidi ya Diamond. Labda tu muda mwingine nasikiza nyimbo za ya Rayvanny, na Mbosso na Lava Lava. Ila ni msanii ambaye napenda kusikiza nyimbo yake muda wote ni Diamond Platnumz. Ndio.
Ulianza lini kuwa shabiki wa Diamond?
Diamond nilianza kumshabikia mwaka 2012. Ndio mwaka ambao nilianza kumshabikia Diamond Platnumz. Umeona?
Na ulikuwa wapi kwa wakati huo?
Nilikuwa hapa hapa Chalinze hapa hapa, nakumbuka mwaka huo nilienda mpaka Dar. Siku moja sana kwamba siku hiyo Diamond alikuwa na show pale pale Dar Live mwaka 2012. Umeona? Mimi nilitoka hapa nikaenda mpaka Dar. Kwamba nimeuza ng'ombe wangu bila hata baba kujua. Umeona? Ni kwamba
Kipindi hiko ng'ombe alikuwa wa baba.
ndio babangu kipindi kwamba alikuwa hai hajafa. Umeona? Baada ya kwani kuuza ng'ombe baba hajui, nikaenda mpaka mjini. Kufika kule Dar, nikaenda mpaka Mbagala pale. Umeona? Nikaingia kwenye ukumbi huo. Yaani kipindi hicho ule ukumbi nikikumbuka ulikuwa mkubwa sana. Umeona? Diamond nimemwona, lakini Diamond alikuwa mbali, alikuwa juu ya jukwaa, alikuwa anaimba. Alikuwa anaimba kwa kweli, lakini moyo wangu nimefurahi. Umeona? Baada ya kurudi kule mjini kuja nyumbani huku nikakuta so babangu ananitaka.
La kuuza ng'ombe sasa. Uliuza ng'ombe wangapi?
Nimeuza ng'ombe mmoja.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Nimeuza shilingi 400,000.
Lakini wote ukaendea Dar Live.
Nimeenda alafu kule Dar Live nimefika kule, lakini moyo wangu nimefurahi tu.
Kwamba umemwona Diamond.
Na kwamba japo kuwa nyumbani huku nimeuza ng'ombe bila baba kujua, lakini mimi moyo wangu nimefurahi. Ndio. Baada ya kurudi nyumbani huku nikamkuta babangu. Baba ananiambia, mwanangu, hivi kwa nini umeuza ng'ombe bila mimi kuniambia? Baba akawa anataka kunipiga. Umeona?
Ulikuwa na umri gani kipindi hiko?
Nilikuwa na umri tu, nilikuwa na miaka sikosei kama 26. Umeona? Baada hapo baba kakasirika, kakasirika ni kweli kweli. Umeona? Nikatoka hapa nikaenda kumuita mzee wa jirani yangu. Bwana mzee wangu mimi bwana mimi nimeharibu kwa baba. Kwa hiyo naomba twende yani kaniombea msamaha kwa mzee. Ndio nikamleta mzee mpaka pale akaniombea msamaha kwa mzee. Mzee basi akanisamehe.
Kwa hiyo huo ni mkasa ambao ulikukuta ndo kipindi hiko unaanza kumshabikia Diamond.
Ndio.
Ukauza ng'ombe wa dingi. Ai ai.
Nikaona pia nina changamoto nyingi ambazo ninazokutana nazo. Nakumbuka siku moja nimewakuta vijana wawili wa Kimasai wamekaa sehemu wanacheza drafti. Umeona? Nilivyowakuta wale vijana wa Kimasai, mmoja alikuwa mshabiki wa Diamond, mwingine alikuwa mshabiki wa Alikiba. Sasa wale vijana wakawa wanashabikiana. Huyu mshabiki wa Alikiba akawa anamponda huyu mshabiki wa Diamond kwamba Diamond hawezi kuimba nini. Sasa mimi nilivyosikia vile, mimi nikapitwa na hasira, nikachukua fimbo nikampiga jamaa kichwani. Huyo mshabiki wa Alikiba nikampasua kwa kweli kichwani. Baada ya kumpasua pale, jamaa akawa anataka kwenda polisi. Umeona? Nikamwambia kaka, hiyo ni bahati mbaya, ni hasira tu imenifanya mpaka mimi nimekupiga. Ila naomba kakaangu tuongee ili swala kwamba tulimaliza, kwamba tulimalize. Baada hapo tukatoka pale tukawaita wazee wa Kimasai watatu. Wazee wakaja pale Kimasai tukakaa kikao. Umeona? Baada ya kukaa kwa kikao, wale wazee wakatuuliza, hivi vijana nyie mmegombana nini? Umeona? Huyu jamaa akawa anamjibu, bwana Kanumba kaja tu hapa hajauliza akaanza kunipiga kichwani. Kwa nini? Basi huyo mzee akawa ananiuliza mimi, Kanumba, kwa nini umempiga mwenzako? Nikamwambia kwani nimempiga mwenzangu kwa sababu alikuwa anamuongelea maneno machafu kuhusu Diamond Platnumz. Na Diamond mimi ni msanii ambaye nampenda, umeona? Huyo mzee akaniambia, yaani unampiga mwenzako sababu ya Diamond, hivi una akili wewe? Umeona? Yaani kipindi mzee alikuwa anamfoka da, yani mimi nilikuwa nalia. Nilikuwa nalia kwa kweli.
Kwa wakati wazee wapo wanasovu hiyo kesi, we pale unaona hata hicho kipigo mbona kama ningemuongeza hivi.
Yaani nilikuwa natamani nimkate hata na kisu yani. Umeona? Lakini baada maana ndio hivyo kwamba yani imetokea vile nimempiga vile, basi wazee wakanipiga faini. Umeona? Wakanipiga faini shilingi 500,000 na nimetoa. Ndio. Na pia nakumbuka siku moja kuna kipindi mimi nilikuwa nikitoka hapa nyumbani nikaenda barabarani nanunua gazeti lolote lenye habari ya Diamond Platnumz. Nikishanunua gazeti naweka ndani kwangu humo. Kila nikinunua gazeti naweka ndani kwangu. Umeona? Sasa mle ndani kwangu nimejeza magazeti yamejaa ndani fulu. Sasa siku moja mke wangu akawa anafagia fagia humo ndani, mke wangu huyo. Baada ya kufagia fagia mle ndani akakuta ile magazeti. Mdomi siko nyumbani, nimetoka nimeenda kwenye mahangaiko yangu. Umeona? Mke wangu akatoa magazeti yale kaenda kuchoma moto pale takawani kwenye sehemu ya takataka.
Mimi nilivyorudi kwenye mahangaiko yangu kufika hapa nyumbani, ndo nikifika nyumbani hapa nikaingia ndani.
Magazeti yamechomwa.
Kuingia ndani kuangalia juu ya meza sioni nani magazeti.
Magazeti.
Nikamuuliza mke wangu, mke wangu, haya magazeti yako wapi? Mke wangu akaniambia mimi magazeti nimeyachoma moto. Ha? Yaani mke wangu magazeti yangu mimi ninanunua kila siku Chalinze, ha? Naleta ndani kwangu, alafu unachoma moto. Mimi nimeona uchafu, mimi nikachukua fimbo nikaanza kumpiga mke wangu. Hivyo mpiga mke wangu pale, mke wangu akapata hasira pale, mke wangu akaamua kuondoka akaenda kwao. Umeona? Alipokwenda kwao kule Tanga, kwa sababu mke wangu mimi nimempata Tanga huyu. Alipokwenda kule kwao Tanga, nikamfuatilia kesho yake. Kumfuatilia nikamkuta baba mkwe wangu mimi na mama mkwe, umeona, na vijana wengine wa Kimasai, umeona, mashemeji zangu. Wakaniambia, haya Kanumba, vipi mmegombana nini na mke wako? Umeona? Nikamwambia kweli jamani, mimi nimempiga mke wangu kwa sababu amechoma magazeti yenye habari ya Diamond Platnumz. Umeona? Baba mkwe akawa ananiuliza, yaani wewe unampiga mke wako kwa sababu ya magazeti? Hivi una akili kweli? Basi wazee pale wa kimila wakanipiga fine shilingi 200,000. Mimi nikatoa. Ndio ndugu yangu.
I say
Na mimi niko tayari. Diamond na zawadi kede kede. Kwanza na zawadi ya dume la ng'ombe. Ndo zawadi kubwa nataka nimpatie Diamond.
hilo dume la ng'ombe kwa gharama yake ukisema unaliuza ni shilingi ngapi?
Dume la ng'ombe lina thamani sikosei kama 700,000. 700,000, 700,000.
Ndio hilo ambalo katika wale ng'ombe wako kama 100 hivi unataka kumpa Diamond.
Ndio hilo hilo ambalo nataka nimpatie Diamond. Ndio.
Hivi Diamond kwa mfano leo pap akapata tatizo labda akaumwa na nini na nini, wewe unaweza kujitolea kwa upendo wako?
Dada, yani hata kama moyo naweza tu nikatoa moyo wangu nimpe kwa kweli yani. Jinsi ninavyompenda huyu mtu alafu ninavyomkubali. Wewe unacheka tu lakini mimi nakwambia kweli ndugu yangu, huyu jamaa namkubali kwa kweli. Hata kama akisema ana tatizo la figo natoa figo wangu nampa. Hata kama ana tatizo la moyo, mimi ninatoa moyo wangu mimi nampa tu yeye. Hata mimi nife kwa kweli yani. Niko tayari. Ndio.
Kwa hiyo uko tayari kufa kwa sababu ya Diamond?
Yaani niko tayari. Hata kama ulivyoniambia ba Diamond kaumwa ghafla kapelekwa hospitalini ana tatizo la moyo, kwa hiyo moyo wako utolewe aweke moyo mwingine. Mimi niko tayari, toeni moyo wangu mwekeni Diamond. Hii Diamond hawezi kuishi vizuri tu. Acha mimi nife kwa kweli. Mimi niko tayari. Niko tayari.
Sasa ufikiri ukifa unaacha familia yako na nini na nini?
Nina imani Diamond familia yangu ataelea vizuri tu.
Kwa hiyo uko tayari kujitoa sadaka kwa sababu yake,
Niko tayari. Niko tayari. Kwa sababu ya Diamond Platnumz. Ndio.
kama akija kufanya show Chalinze
Mfano basi yule Diamond kaja Chalinze kwenda kutoa show. Yaani mimi nachukua kamba naweka ng'ang'ani ng'ombe wangu nampeleka Diamond Platnumz.
kwa huko alipo.
Huko kalipo. Ila da kule mbali kwa sababu da kule mpaka upakie gari, Au kibali cha kusafirishia ng'ombe. Kwa hiyo ni gharama kubwa. Kwa hiyo mimi siwezi hilo.
Na ng'ombe unatamani Diamond afanye nini? Awafuge au achinje ale nyama? Unatamani awafanyie nini?
Hiyo ni wazo wake yeye, kama kaamua kufuga, kama kaamua kuchinja ale nyama, atajua yeye mwenyewe, ila mimi nishatoa zawadi.
Tofauti na Diamond, kuna msanii gani mwingine ambaye at least unasikilizaga nyimbo zake?
Msanii zaidi ya Diamond, kwa kweli mimi sioni. Sioni kwa kweli. Sioni. Mimi sijawahi kuona msanii yani zaidi ya Diamond, mimi sioni. Labda tu kidogo kina huyu nani watoto wake wale vijana wake, nani Vanny Boy na Lava Lava. Kidogo wale. Ila msanii mwingine yani zaidi ya Diamond, yani mimi sijaona kwa kweli.
Hujaona kwa maana ipi?
Yani mimi sina ule muda kusikiza nyimbo ya msanii yote yani zaidi ya Diamond Platnumz.
Unawajua wasanii wengine?
Najua moja moja.
Kama nani nitajie?
Najua huyo Harmonize, Nandy. Ni wasanii ambao nawasikia tu lakini sijawahi kusikiza nyimbo zao.
Kwa haujai kusikiliza wimbo wa Harmonize au Nandy hata siku moja?
Kipindi cha nyuma, kipindi kile nani huyo Harmonize alipokuwa kwenye Wasafi Wasafi, nilikuwa nasikiza nyimbo zake.
Harmonize.
Lakini baada ya kutoka nikaachana naye.
Kwa nini sasa?
Basi tu sitaki.
Yaani hautaki kwa sababu ametoka WCB?
Yani sio kama katoka WCB. Yani nyimbo zake anazotoa ni nikisikiliza kama vile kwanza haipiti sikioni. Yani basi tusitaki nisikie nyimbo ya zaidi ya Diamond.
Kwa humpendi Harmonize.
Sipendi. Lakini akirudi kwa Diamond, hapo sawa. Hapo amenipata hapo.
Kwa hiyo wewe shida sio kwamba Harmonize aimbi nyimbo nzuri, ila shida ni kwa sababu ametoka WCB, si ndio?
Alipotoka pale kwa kweli sijapenda.
Umeona, kwa sababu Diamond ndo kamlea mtoto yule mpaka sasa hivi na anajulikana, kwa sababu ya Diamond. Na nakumbuka juzi kati kuna nyumba moja katoa ya ushamba. Ile nyumba alivyomtaja Diamond nani, alivyomtaja akaeka picha ya Pacha Mondi.
Kwa kumbe wewe unaangaliaga na video za Harmonize eh?
Nimeangalia tu kwa sababu alitaja aliweka kile kipande kile cha yule jamaa mwenye alifanya na Diamond. Sasa nilivyoona ile picha ya jamaa alifanya na Diamond, nilikwamba mimi nilimjua Diamond yule. Baada ya kumfuatilia kwamba akajua kwamba huyu ndo Pacha Mondi, nikaachana naye nyimbo hiyo mpaka leo.
Kwa hiyo ikakukera.
Mimi nikera kwa kweli, maana pale kamchafua rafiki yangu. Umeona? Kwa sababu pale kani kamweka picha ya jamaa ambaye alifanya na Diamond. Sasa mimi sijapenda. Mimi nilijua labda Diamond kweli ndio yule, kumbe sio huyo. Umeona? Bali siku hiyo
Kwa hiyo umesikiliza wimbo wa Ushamba.
nimesikiza yani kwamba ni kipande kile tu alivyoonekana yule jamaa alifanya na Diamond. Baada ya kuona kile kipande, siku nikaachana, sijasikiliza mpaka leo. Ndio.
Kwa hiyo hutaki Diamond asemwe.
Yaani hata mwenye hapo ulipo ukimsema mabaya kuhusu Diamond na tena unaondoka dakika sifuri hapa.
Unanifukuza hapa.
Unaondoka kabisa hapa, sitaki. Ila ukizungumza mazuri kuhusu Diamond, hapa mama yani umenipata. Hata mbuzi nakupa bure kwa kweli yani. Haki ya Mungu.
Kwa hiyo jitihada zangu tu hapa za kumsifia Diamond niondoke na mbuzi.
Yaani ukisifia Diamond anafanya vizuri, anaimba vizuri, msanii ambaye anapendwa, hapo ushaondoka na mbuzi. Na ukamatia mbuzi unaondoka naye. Chukua tu. Ndio. Kweli lakini sawa pamoja nayo, lakini unaangalia mazingira yenyewe. Sasa jana mfano labda mtu yani akaja kwangu hapa, Akaja kusema Diamond hawezi kuimba.
Mfukuze aondoke.
Mimi hiyo si mimi hiyo, mimi si mimi na mimi ni mimi napiga tu mtu mimi bwana. Mimi napiga mtu. Acha mimi nipate kesi, mimi niko tayari lakini nampiga mtu. Lakini ukija kwangu hapo ukiongelea masuala kuhusu Diamond vizuri, anafanya vizuri, ni msanii.
Mbuzi anaondoka naye.
Mbuzi muda anaondoka naye. Yaani ukiongelea masuala kuhusu Diamond, hiyo mbuzi nakukamatia mbuzi unaondoka naye. Ila ukisema mama baba kuhusu Diamond, hiyo fimbo mbona hiyo? Hiyo unaondoka na panga muda wote hapo. Ndio.
Kwa Masai mke wako angekuwa yeye sio shabiki wa Diamond, sio shabiki wa WCB, ungekuwa ushamwacha.
Nahisi mimi siku kwamba ndoa itakufa. Aba mke wangu angeshabikia labda Alikiba au amshabikia labda nani Harmonize. Kwa yani familia hiyo, sidhani kama yani tutasikilizana humo ndani humo.
Talaka anaenda kwao.
Haki ya Mungu kweli kabisa, talaka dakika sifuri nampa. Acha aende kwao tu. Mimi naoa ni mwanamke mwingine. Na nikimuoa mwanamke mwingine namwambia bwana wewe, mimi na Diamond, wewe bwana na wewe pia na Diamond. Ukisubutu kwa labda kumshabikia mtu mwingine, mama hapo muondoka kwangu.
Wewe unampenda Diamond kuliko mkeo.
Nani?
Wewe.
Diamond namkubali, nampenda, pia na mke wangu na pia nampenda.
Yaani unampenda Diamond kuliko mkeo.
Ndio.
Ndio maana unaweza ukamwacha mkeo kwa sababu ya Diamond.
Ndio, mimi nampenda Diamond kuliko hata mke wangu. Tena nampenda Diamond kuliko hata mamangu mzazi. Ndio.
Ana maisha mengine binafsi. Diamond ameshakuwa na wanawake wawili watatu. Diamond ana watoto wanne. Hivyo vitu vingine ukiacha muziki kuhusu Diamond pia unavijua?
Yaani kwamba sijakuelewa vizuri kwamba
Yaani vitu vya Diamond nje ya muziki kwamba ana watoto Diamond. Unajua kama Diamond ana watoto wanne.
ndio ana watoto wanne, wasi wawili kazaa na Zari, wengine sijui kazaa na Hamisa Mobetto, sijui sikoseka mtu. Au si ndio hivyo? Yaani kwamba Diamond nataka nimshauri kwamba Diamond, kwani familia yako sikae naye mbali, umeona?
Wewe unampenda mwanamke yupi awe na Diamond kati ya hao?
Zari. Zari ni mwanamke ambaye angestahili kuwa na Diamond Platnumz. Kwanza ni mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, eh? Ningemshauri Diamond, yani mtafute Zari, kuwa naye nyumbani kwako, umeona?
Zari alikuja lakini Bongo juzi, unajua?
Ndio nimemuona sana, namfuatilia sana, nimemuona kaja Zari kutoka huko, kaja mpaka Bongo, akaenda mpaka kani kwa Diamond, umeona? Ndio. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nataka nimshauri Diamond kwamba yani jitahidi za Zari funga naye ndoa. Ndio.
Unatamani kuona ndoa ya Diamond na Zari.
Yaani siku hiyo, yani mimi napeleka ng'ombe mmoja kwa ajili ya sababu ya kuchinja tu. Umeona, nampelekea ng'ombe mmoja, akachinje tu ale na familia yake. Umeona ndio.
Kwa ukisikia kama mwanamke mwingine tofauti na Zari,
Nitafurahi tu lakini sana kama sijapenda. Umeona?
wewe ni Zari tu.
Mimi namkubali sana Zari. Na Diamond akiniona, yeye ni Diamond, nakushauri Diamond Platnumz, umeona, mtafute Zari, yani funga naye ndoa.
Hata akitaka ng'ombe wanne njoo chukua nyumbani kwangu nakupa bure.
Wa harusi hao.
Wa harusi tu mimi sitaki hata hela yako, njoo chukua ng'ombe zako, yaani kwamba yani kachinja yani kwenye harusi yako.
Sasa wewe zizi yote si utalimaliza kwa Diamond jamani?
Kweli inawezekana ikawa hivyo ndugu yangu, sababu nampenda namkubali jamaa huyu. Ndio.
Kwa sababu ushasema unampa ng'ombe mmoja dume, si ndio? Alafu siku ya harusi aje achukue ng'ombe mmoja wa kula nyumbani na Zari. Aje achukue tena na wanne au ng'ombe watatu, si wataisha?
Hata kama wakiisha, mimi Mwenyezi Mungu atanipa tu. Ndio.
Kama Diamond akirudiana na Wema.
Mimi sitaki kurudiana na Wema. Mimi nataka awe na Zari. Ndio.
Wewe Wema hapana.
Mimi sitaki. Mimi sitaki hata msemo beto sitaki. Mimi namtaka Zari tu awe naye. Ndio.
Mtazamaji wa Global TV Online, wewe ambaye ulikuwa unaangalia interview hii hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hopeful utakuwa umemwelewa vizuri Kanumba Masai. Sasa hivi dunia imekuwa dunia ni pana lakini imekuwa kiganjani. Kwa hiyo muziki wetu wa Tanzania unakuwa sana ndani na nje ya nchi, na ndio sababu ambayo imemfanya Kanumba Masai amekuwa shabiki wa Diamond, amechora jina la Diamond kwenye nyumba yake, lakini pia umeweza kumsikia yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Diamond anaendelea kubaki kwenye muziki na Diamond pia anaendelea kuwa na maisha mazuri. Mimi naitwa Isri Mohamed, tumepiga story na Kanumba Masai. Tutapiga story pia na mke wake ambaye yeye ni shabiki wa Zuchu. Na yeye pia atatuelezea vile ambavyo anajisikia kuhusu Zuchu, tumsikie na yeye mwenyewe. Na yeye amesema pia ana zawadi ya ng'ombe jike. Huyu Kanumba Masai atampa Diamond ng'ombe dume, alafu mke wake atampa Zuchu ng'ombe jike.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.